Matatizo nyingi sana zinatokea za watu kuzuia misiba.
Yeah.
Ya kwanza kuto ridhishwa na kuna watu wanaamini kabisa yule ndugu yao hajakufa.
Yes.
Maswala za imani ziko na kuya, watu wanazuia mazishi. Uko naona, na wengine wanatokea labda kama wako na zika wanasemaga tusifanye arobaini, tusijenge kaburi.
Sababu huyu bado.
Tukishana nito wakati tuko na kama ndo tushampoteza.
Tumempoteza.
Maswala za maimani ziko nafanyaje? Ziko natokea. Vile vile kuna watu wengine waga unakuta wanazuia hizi musiba labda mpaka mtu fulani aweze labda marehemu pengine alisema mimi labda mpaka siku niko nakufa mpaka mtu fulani awepo.
Afike. Awepo.
Uko na kwa huwa anafaa anapatiwa hiyo heshima kama marehemu jinsi aliongea. Watu wengine inakuwa ni kutoridhishwa na ripoti ya daktari ya kuthibitisha kifo, postmortem.
Postmortem sasa hiyo.
Uko naona, kwa sababu kila mtu labda kama umefia kwa mganga
Hata kwa mganga bwana watakufanyia postmortem. Si wataka kujua kilichokuua nini.
uko naona, lakini mwenye mahospitali hata labda uko na kufa ukachukua ukapeleka hospitali, lazima mwili wako ifanywe uchunguzi ili kuweza jua kwamba kitu gani ilikuwa nafanya, kitu gani iko na kuwa.
Postmortem.
Kuna watu ambao tunaonaga pia wana huwezi kutuambia ndugu yetu alikufa na kitu gani, eti damu imevuja mwenye ubongo, wakati sisi tunajua ndugu yetu
Inatokea. Kichwani. Anaumwaga miguu. Cha. Cha.
kuna vitu ambavyo unakuta wanakuwa wanazuia pale ili uchunguzi uweze fanyika.
Fanyika tena.
Kuna watu wanazuiaga hizi mamsiba kwa sababu wa imani. Marehemu alikuwa yeye ni Mkristo. Watu wasema marehemu alibadili dini akakuwa dini yetu sisi.
Akawa
Alikuwa tunasali sisi kama familia tunamtambua bado kama yuko.
Mkristo.
Kwa watu wa imani mgogoro ilikuwa inaingia, tutamuzika Kristo, sasa tutamuzika Kiislamu kwa sababu alihamia huku kwetu.
Kikristo au Kiislamu.
Hizo na zenyewe ziko natokea zinaleta mvutano sana, unakuta mwili ya watu inakaa pale hata.
Afu anayeteseka sana ni marehemu.
The Bantu, the Bantu.